A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki pendwa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha, ametukutanisha katika kipindi hiki. Lengo ni kuelimishana juu ya mambo ambayo yanatuhusu katika maisha. Sisi kama binadamu tunayo mambo kadha kadha katika maisha yetu ambayo yanajiri na ni sehemu ya maisha. Hakuna hali ya kudumu, kwa maana hakuna starehe ya kudumu wala hakuna shida ya kudumu. Yote haya tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili iwe sehemu ya maisha yetu. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha kwa muda huu mfupi ambao tutakuwa hapa, tutakuwa na maudhui ambayo itasema: je, unadhani umaskini ulionao umesababishwa na kitu gani kati ya sababu hizi zifuatazo? Kwa anwani hiyo inaonyesha kwamba katika maisha kuna hali ya utajiri, lakini pia kuna hali ya umaskini. Hali zote hizi humkumba mwanadamu. Lakini ukimuona mtu ni tajiri, kuna sababu ambayo imemfanya akawa tajiri. Lakini pia ukimuona mtu maskini au fukara, ziko sababu ambazo husababisha akawa katika hali hiyo ya ufukara au umaskini. Na leo hatujalenga kuangalia utajiri alionao mtu umesababishwa na kitu gani, bali tumelenga kuzungumzia umaskini ulionao unadhani umesababishwa na kitu gani. Na hekima ya kuchagua maudhui hii ni kwa sababu jamii kubwa ya watu duniani maskini ni wengi kuliko wenye uwezo au matajiri. Na bila shaka, mpenzi mtazamaji, wewe ni miongoni mwa hao ambao tumewakusudia kuwazungumzia hapa. Inawezekana wewe ni sehemu ya watu maskini au una jamii ya watu wanaokuzunguka ni maskini. Kwa hiyo inawezekana maudhui hii ikakugusa wewe moja kwa moja au ikagusa wale wanaokuzunguka ambao unaona ni maskini. Unadhani umaskini ulionao au umaskini walionao jamii yako inayokuzunguka, umaskini huu au hali hiyo imesababishwa na sababu ipi kati ya sababu hizi zifuatazo? Na hii ni ishara kwamba zipo sababu ambazo tumeziandaa hapa ambazo zinapelekea mtu kuwa maskini. Kabla hatujaendelea, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Sisi sote tunaamini kwamba tumeumbwa, tunaamini kwamba yuko muumba aliyetuweka hapa duniani kwa makusudi maalum. Hakuna anayekataa kwamba yeye hakuumbwa, na kama wapo basi ni wachache sana, na kukataa kwao hakupelekei kuwa hawakuumbwa. Kuumbwa kutabaki pale pale, hata kama atajitokeza binadamu kwamba yeye hakuumbwa. Kukanusha kwake huko hakusababishi, hakuondoshi uwepo wa Mwenyezi Mungu na hakukufanyi wewe usiitwe kiumbe. Kimsingi, unapokubali kwamba wewe ni kiumbe, maana yake tayari automatically unakubali kwamba wewe umeumbwa, na kwa maana hiyo yupo muumba. Tumsikilize muumba huyu anatueleza nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika surati Al-Isra aya ya 15. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema hivi, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yule aliyeongoka kwa hakika ameongoka kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yule atakayepotea basi amepotea, madhara ya kupotea hurudi kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na hakuna atakayebeba mzigo wa mwingine. Maana yake kila mwenye mzigo atawajibika kubeba mzigo wake yeye mwenyewe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, kisha Mwenyezi Mungu mwisho anasema, na hatukuwa ni wenye kumwadhibu mtu hata nab'atha rasula, mpaka kwanza tumpelekee mtume. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu.
Anatueleza kwamba yule mwenye kuongoka basi atambue kwamba kuongoka huko ni kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe, yani kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Na yule atakayepotea basi madhara ya upotevu huo yatarudi kwake yeye mwenyewe. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuwaadhibu watu au viumbe mpaka kwanza tuwapelekee mtume. Baada ya kumkataa mtume huyo, hapo sasa Mwenyezi Mungu ndio anaweza kumwadhibu mtu au viumbe. Kisha pale katikati Mwenyezi Mungu akasema wala taziru waziratu wizra ukhra, na hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Maana yake kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Na tafsiri yake ni kwamba yeyote atakayefanya mema basi thawabu za wema huo zitamrudia yeye mwenyewe. Kama ni adhabu ya Mwenyezi Mungu atanusurika yeye. Kadhalika na yule ambaye atafanya maovu, adhabu haitomwendea mwingine. Maana yake dhambi ya babu hatobeba mjukuu. Kama babu alifanya madhambi, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu itamthibitikia yeye. Kadhalika kama kuna dhambi ilifanywa na mjukuu, atawajibika mjukuu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa aliyoyafanya. Baada ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utangulizi huu, tumsikilize pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika mitume wa mwisho. Mwenyezi Mungu ameleta mitume wengi hapa duniani, na katika hao wengi akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine mpaka siku ya Kiyama, mpaka mwisho wa dunia, kwa mafundisho ya dini yetu tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwalimu katika dini yetu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuleta kitabu cha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu, na Qur'ani hii ikashushwa katika nchi ya watu wanaozungumza Kiarabu, lakini Mwenyezi Mungu akaona haitoshi kushusha kitabu chenye lugha ya Kiarabu bila kuleta mwalimu. Maana yake mwalimu ana nafasi yake, pamoja na kuwepo kitabu, lakini lazima awepo mwalimu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe mwalimu wa dini yetu tukufu. Mtume anatueleza katika hadithi iliyopokewa na sahaba Abu Huraira. Tunaposema sahaba, maana yake ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ambaye alibahatika kuishi wakati wa Mtume na akaonana na Mtume, alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akajifunza mambo kadha wa kadha kutoka kwake, lakini pia alimwamini. Hakuishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuishia kumuona tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunaposema sahaba ni mtu ambaye alikuwepo wakati wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimuona Mtume Muhammad kisha akamwamini na kumfuata. Sasa huyu Abu Huraira ni miongoni mwa watu kama hao. Kwa tunaposema sahaba maanake ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mwanafunzi. Sasa sahaba huyu anatueleza alichokisikia kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema hivi: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ataderuna manil muflis, je, nyinyi wanafunzi wangu, maswahaba zangu, nyinyi Waislamu mnafahamu muflis ni mtu aina gani? Yani muflis maana yake ni mtu aliyefilisika. Nyinyi maswahaba zangu mnafahamu mtu aliyefilisika, aliyefilisika ni mtu aina gani? Basi maswahaba hawa wakajibu, qalu, wakasema almuflisu fina, wakasema mtu aliyefilisika fina, kwetu sisi, yani kwa mitazamo yetu sisi tunavyofahamu mtu aliyefilisika, mala dirhama lahu wala mataa. Wakasema tunavyofahamu sisi mtu aliyefilisika ni mtu ambaye hana dirham. Dirham maana yake ni fedha ambayo ilikuwa ikitumika katika mji wa Maka Na maeneo ambayo yanazunguka mji wa Maka. Kwa hiyo kwa ufupi au kwa tafsiri nyepesi, unaposema dirham maana yake ni kama wanataka kusema hivi, muflisu, mtu aliyefilisika ni mtu ambaye hana fedha, kwa sababu dirham ni aina ya fedha. Kwa hiyo wanasema mtu aliyefilisika kwetu sisi kwa mtizamo wetu ni mtu ambaye hana fedha wala hana mataa. Mataa maana yake ni kitu ambacho cha kumstarehesha mtu. Maana yake ni vile vitu ambavyo unaposema mataa ni vile vitu vyote ambavyo mtu akimiliki basi hujihisi kwamba na yeye ni sehemu ya jamii yenye heshima katika jamii. Kwa mfano, akiwa na nyumba, akiwa na mke na familia, akiwa na gari, akiwa na mifugo. Hivi vyote ni mataa, ni vitu ambavyo vya kumfanya mtu ajisikie starehe kuwepo kwake duniani. Akimiliki vitu kama hivi, mtu alikuwa hana nyumba, akiwa na nyumba, basi ni mataa hiyo, ni kitu ambacho kinamfanya ajisikie starehe, ajisikie hadhi ya uwepo wake duniani. Lakini akimiliki mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kwa wakati huo ndio mtu anaonekana tajiri. Akimiliki ngamia, farasi, ni katika wanyama ambao walikuwa wanaonekana ndio wenye hadhi kubwa, na wakati huo wanyama wa aina hii ndio walikuwa wanatumika kama vipando, kama na magari, lakini pia vitoweo. Sasa wenzetu maswahaba hawa walimjibu Mtume swalla salama kwa swali waliloulizwa, nyinyi mnavyofahamu muflis ni mtu gani? Yaani mtu aliyefilisika ni mtu wa aina gani? Wakasema almuflisu fina, mtu aliyefilisika kwa mtizamo wetu sisi, mala dirhaman lahu wala mataa, ni yule mtu ambaye hana fedha wala hana kitu chochote kile cha kumfanya ajisikie stareha au raha hapa duniani. Yaani labda hana nyumba, hana mifugo, hana gari. Huyu mtu akiwa hana hivi vitu, nasema huyu mtu amefilisika. Basi baada ya kujibu swali hili, faqala Mtume swalla salama ikabidi sasa ashereheshe au afafanue sasa mtu aliyefilisika haswa ni mtu wa aina gani. Faqala Mtume swalla salama akasema, innal muflisa fi ummati, hakika mtu aliyefilisika katika umma wangu mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man yaati yaum alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama biswalati, akiwa ameswali, wasiyami, na akiwa pia amefunga saumu, wa zakati, lakini pia akiwa ametoa zaka. Lakini wayati qad shatama hadha, lakini siku hiyo atajikuta, siku hiyo ya kiyama inamkuta au inamfika siku ya kiyama, qad shatama hadha, amemshutumu huyu, wa qadhafa hadha, na amemtukana huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali za huyu, wa safaka dama hadha, lakini pia amemwaga damu ya huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu. Akija siku ya kiyama akiwa na kando kando ya aina hii, akija siku ya kiyama au siku ya kiyama ikimfikia mtu akiwa na makando kando au maovu ya aina hii, basi Mtume swalla salam anasema fayu'ta hadha min hasanatihi, yatachukuliwa sehemu ya yale mema yake, wa hadha min hasanatihi, na haya katika mema yake, yatachukuliwa sehemu ya yale mema yake na haya katika mema yake. Amekuja siku ya kiyama au siku ya kiyama imemfikia mtu akiwa ibada za aina mbalimbali amezifanya kama alivyoorodhesha hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja mtu ameswali kama swala tano aliswali katika maisha yake hapa duniani, aliswali vizuri. Kama Ramadhani ilipofika alifunga mwezi wa Ramadhani, suna zote alizifunga. Almuhimu ibada za aina mbalimbali alizifanya, alijitahidi katika maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo ya kiyama anapochunguzwa inaonekana katika maisha yake, pamoja na ibada hizi alizozifanya, lakini inaonekana alikuwa anawatuhumu watu kwa mambo ambayo si sahihi. Labda mtu ambaye fulani bwana mwizi, fulani bwana mzinifu, fulani bwana mwongo. Yote hayo anayosema Hana ushahidi nayo. Maanake anatuhumu watu kwa mambo ambayo si sahihi. Lakini pia amemwaga damu za watu, maanake ameua au amesababisha kuua. Na kuua kuna namna tofauti. Kuua inawezekana mtu anaweza kaua kwa njia ya ushirikina, lakini mtu anaweza kaua kwa njia ya dhahiri, kuonekana kashika silaha yenye kujulikana kama ni upanga, bunduki, rungu au chochote chenye sifa ya kuua, akamuua mtu, kamwaga damu. Au hakutumia silaha wala hakutumia ushirikina, lakini akatumia lugha, maneno ya uchochezi ambayo yakapelekea kati ya mtu na mtu au jamii moja na jamii nyingine ikaingia katika mapigano mpaka damu zikamwagika, na sababu ikawa ni yeye. Kwa hii yote inaingia katika kumwaga damu, na damu hizi chanzo ni yeye. Kwa hiyo huyu mtu siku ya Kiyama inamfikia akiwa ibada zote hizi amezifanya, lakini ibada hizi zina machafu pia, na machafu yenyewe ya kuwashutumu watu, ya machafu ya kumwaga damu za watu, kula mali za watu kwa njia ya batili, kwa njia ya utapeli, kwa njia ya kudhulumu. Sasa mwisho inakuwaje? Mwisho inakuwaje? Ibada hizi amefanya, lakini na haya mabaya ameyafanya, itakuweje? Kwa sababu kumwaga damu ya watu manake umedhulumu. Kula mali za watu kwa njia isiyo ya haki, kwa njia ya dhulma, maanake umedhulumu. Kumpiga mtu bila sababu, maanake umedhulumu. Je, dhuluma hizi ambazo umewafanyia watu binadamu wenzako duniani, wewe umeshakufa, umeondoka, na hawa watu kama ndo uliishi nao duniani ndo umewafanyia hivi vitu. Kama kuua umeshaua, kama kula mali za watu kwa njia ya kuiba umeshaiba, ulishakula, kama kuwapiga watu kwa njia ya uonevu ulishafanya, na wewe ndo umeshakufa, na hawa watu ndo wamedhulumiwa. Kwa hiyo dhuluma hii ndo basi imeshakufa, ndo imeshatoka hiyo basi kwa Mwenyezi Mungu, hawatolipwa hawa waliodhulumiwa na huyu bwana. Sasa ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema hapana,